Thika kwenda Ngongo kwenda mpaka Kiang'ombe, itatusaidia hii area yetu ili economy ya hii mahali inuke. Hii barabara tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Mimi nataka niseme hivi ya kwamba barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama na barabara ambazo hazikuwa zimejengwa, sasa tumepata pesa ya kurudisha makontrakta ili wakamilishe zile barabara zilikuwa zimekwama na watujengee barabara mpya Kenya mzima. Unajua barabara nyingi zilikuwa zimekwama kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Niguo kana tiguo? Kutoka 2020 wakati corona ilikuja, uchumi ukaharibika, barabara Kirinyaga zikakwama, barabara kwa kaunti karibu zote zikakwama kwa sababu serikali ilikuwa na madeni ya makontrakta. Lakini sasa tumelipa contractors wote wa Kenya madeni yote ambayo walikuwa wanadai serikali, 177 billion tumelipa, na sasa tumehakikisha kwamba contractor wamerudi kazini, and we have 6,000 kilometers of tarmac roads going on across Kenya in all the 47 counties because we have paid 177 billion shillings pending bills, madeni ya contractors zote, na makontrakta wamerudi. Mimi nataka niseme hapa Kirinyaga County peke yake, barabara ambazo tumeanza kujenga sasa hivi ni kilomita 510 Kirinyaga County peke yake, katika sehemu ya Gichugu, sehemu ya Mwea, sehemu ya Ndia na kule Kirinyaga Central. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? We are building 510 kilometers within Kirinyaga County. Gichugu constituency peke yake tunaweka barabara kilomita 100 ya lami ili hii Gichugu ifunguke na wananchi wapate uchumi yao ikienda juu. Mimi nasema vile vile Kirinyaga County nimesema we are doing 510 kilometers at a cost of 29 billion shillings. Gichugu alone we are doing 100 kilometers. Lakini tumeongea na viongozi wa hapa Kirinyaga, tumeongea na Governor Minji Minji, tumeongea na Mheshimiwa Gichimu, tumeongea na wabunge wa Kirinyaga na PS Muthoni ambaye anatoka hapa na MCAs wetu, na tumesema hiyo hapa Gichugu hiyo 100 kilometers ya lami bado haitoshi. Hii Gichugu inataka barabara zaidi. Ni kweli si kweli? Gichimu ananiambia hii barabara 100 kilometers bado anataka tuongeze. Tuongeze tusiongeze? Nyinyi ndio mlituma Gichimu akuje aniharakishe, anaharakishe rais tuongeze barabara. Gichimu ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Gichimu aendelee namna hiyo. Hey. Kwa hivyo we are going to make sure we do the roads. Stima tumetoka huko sehemu ya kia wetawa hata kule kutouma Kiaomboi, tumetoka kuweka stima huko. Tumeweka 440 million in Kirinyaga County kuongeza idadi ya families ambazo ziko na stima. Tuongeze familia mpya 7,500 in Kirinyaga County, kila mwananchi apate stima, watoto wafanye homework, wapite mitihani, ndio wasaidie wazazi wao. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mnasema tuendelee kuweka stima? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema Rais Ruto aendelee kuweka stima? Jambo la tatu, mimi najua hapa Kirinyaga mmejiandikisha kwa wingi maneno ya SHA, kwa sababu Kirinyaga iko number 4 countrywide katika kaunti za Kenya. Kirinyaga is number 4 with 70% Ya watu ya Kirinyaga wamejiandikisha na SHA. Na mimi nishukuru Gavana Waiguru na viongozi wa Kirinyaga kwa sababu Kirinyaga sasa is among the top counties ambayo imeregister kwa bima ya afya ya SHA, wananchi wapunguziwe gharama ya matibabu kupitia SHA. Ni two terms, two term. Tuendelee tusiendelee? Kirinyaga hoye! Ya Kithiga hoye! Kabare hoye! Gichugu hoye! Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Vile vile mnajua ya kwamba tunajenga masoko ya kisasa na tunajenga affordable housing na tunajengea watoto wetu wa Technical Institute, ile Polytechnic na University, tunawajengea mahostels ndio wakuwe na mahali pazuri pa kulala. Hapa Kirinyaga pesa ambayo tumeweka kama serikali ya affordable housing, ya mambo ya markets na mambo ya hostels ni bilioni 15 in Kirinyaga County alone. Hapa Gichugu tumejenga manyumba ya bei nafuu hapa Baragwi phase 1 imeisha, manyumba 110 imeisha. Tunaanza kuanza phase 2. Phase 2 ni manyumba karibu 500. Hiyo phase 1 imegharimu 270 million, lakini phase 2 itagharimu 1.2 billion shillings. Hapa Baragwi phase 2 ndio watu wapate manyumba ya bei nafuu. Tunajenga masoko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunajenga masoko ya kisasa. Tuondoe akina mama wetu kutoka kuuza kando ya barabara. Tuondoe akina mama kwa miarero, tuwaweke kwa masoko ya kisasa. Nimetoka kuona soko moja kule Mukarara ambayo imekamilika, ingine imeanza Kianyaga iko 30%. Tutajenga ingine mbili huku Gichugu, tutajenga ingine kule Morori, na tumesema mahali popote hii Gichugu na Kirinyaga ambao wananchi wanafanyia soko, tutajenga masoko ya kisasa, tutoe akina mama kwa miarero, tuwawekee kwa masoko mpya. Na wale wanaenda pale zile ambazo tumeanza Kianyaga, Mukarara, watakwambia hiyo masoko inakaa kama masoko ya Singapore. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi.